Mungu anatuletega mazingira ya utii ili abadilishe level zetu, ili atutoe hapo tulipo, atupeleke hatua zingine. Unaona Petro ameitwa kwenye baraza, wakuu wa makuhani, Mafarisayo, waandishi wamemwita pale na kundi lake na mitume wengine, wakaitwa pale, wakaambiwa ya kwamba ni tumewaambia kwamba mwache kuhubiri kwa jina hili la Yesu, au hamkusikia? Tumewaambia kwamba mnapaswa kuacha kuhubiri kwa jina hili Yesu kwenye mji wa Yerusalemu. Petro alivyosikia akasema ya kwamba je, imetupasa kuwatii ninyi au kumtii Mungu? Na Petro akawachia assignment, akawaambia hivi, hukumuni ninyi wenyewe, maana nyinyi mna majibu mazuri kwamba tuwatii ninyi tusimtii Mungu. Petro anajaribu kusema kitu gani? Yaani kazi iliyoachiwa hapa ni kumtii. Kazi iliyoachiwa hapa ni kuhubiri Injili. Tena sio tu Injili, kwa jina la Yesu. Walipojaribu kuwazuia, alichagua kumtii Mungu na sio wanadamu. Imetupasa kumtii Mungu na sio wanadamu. That's why they were so great. Walikuwa ni watu wakuu kwa sababu walichagua kumtii Mungu na sio wanadamu. Ukitaka kuwa mtu mkuu kwenye maisha haya, chagua kumtii Mungu na sio wanadamu. Tarudia tena. Ukitaka kuwa mkuu kwenye haya maisha, chagua kumtii Mungu na sio wanadamu. Na kwa sababu hiyo Petro alikuwa ni mtu mkuu. Petro alikuwa ni mtu mwenye ushawishi. Petro alikuwa anatafutwa, alikuwa na majibu. Ha? Na kwa sababu hiyo kazi ambazo Bwana Yesu alizifanya, Petro alizifanya zote. Alifufua wafu Petro, aliponya magonjwa, aliinua viwete. Petro alifanya kila kitu kwa sababu alichagua kumtii Mungu. Unapochagua kumtii Mungu, unachagua kuinuliwa na Mungu. Tarudia tena, unapochagua kumtii Mungu, unachagua kuinuliwa na Mungu. Haya, Mungu amesema fanya jambo fulani, toa sadaka fulani, hudhuria ibada fulani, fanya maombi fulani, weka mfungo wa siku fulani. Unapochagua kumtii Mungu, umechagua kuinuliwa na Mungu. Unapochagua kumtii Mungu, unachagua kuinuliwa na Mungu. Unapoona mazingira ulionayo ya kimaisha hayakuridhishi, ni kana kwamba rohoni mwako unaona kama roho yako inakusudia na kuambia kwamba hapa napaswa kuondoka, tumezunguka, imetosha. Unajua jambo ambalo Mungu atakuletea jambo la kutii, la kumtii. Naomba mnielewe. Unapoona ya kwamba sasa mazingira haya, ni mwaka mzima niko hapa hapa napata faida ile ile, fedha ile ile, mzunguko ule, na mimi na Mungu naona kama vile wapagani wanaongeza vitu na mimi kwa nini niko hapa? Ukishajiambia hayo maneno tu rohoni mwako, assignment au kazi ambayo utakuwa nayo baada ya hapo, Mungu atakuletea jambo ambalo litakupelekea umtii. Bwana Yesu ili alete wana wengi katika utukufu. Leo tumekaa hapa wengi tuko katika utukufu. Ili alete wana wengi, anilete mimi na wewe sasa hivi tuko hapa kwenye uwepo wa Mungu, tunamfurahia Mungu, tunamwabudu Mungu na tunamsifu Mungu, tunaombea watu wanapona. Ili alete wana wengi katika utukufu, ili Yesu atukuzwe, ili jina lake litukuzwe hapa duniani. Alipaswa kumtii Mungu. Biblia inasema kwa hiyo baada ya kumtii Mungu aliweza kutii mpaka mauti ya msalaba. Hakuna mauti mbaya ya hovyo, ya dharau, yenye fedheha nyingi kama mauti ya msalaba. Imagine Yesu akubali kufa kifo cha aibu cha uchi pale msalabani, na kwa sababu alimtii Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu alimwadhimisha mno. Kwa wanaofanya maamuzi ya kumtii Mungu, Mungu wake anawaadhimisha mno, alafu akamkirimia jina lipitalo kila jina. Kwa hiyo maana yake nini? Mimi nakwambia hata na wewe ulioko mahali hapa, yamkini Yesu ana jina kubwa, lakini ukiamua kumtii Mungu hata jina lako hilo hilo Majaliwa Amasi linakuwa kubwa. Hivyo ilivyo. Angalia kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 11. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 11. Angalia, Yesu alifanya maamuzi ya kumtii Mungu na Mungu alimwadhimisha. Kwa hiyo kila ambaye anafanya maamuzi ya kumtii Mungu, Mungu anamwadhimisha. Yes. Ukitaka kukaa kwenye nafasi yako ya urithi, fanya maamuzi, sio hisia, ya kumtii Mungu.
Ikija kwenye habari ya neno lile ambalo Mungu amelisema, nitachagua kumtii Mungu, sio hisia zangu. Je, imetupasa kuwatii ninyi na si Mungu? Mfanyeni hukumu. Maanake Petro na wenzake walifanya maamuzi ya kumtii Mungu na sio wanadamu. Haya, tofauti kati yetu sisi tulioko mahali hapa kanisani, tofauti ya mtu na mtu itaamuliwa na kiwango chake cha utii. Analikubalije neno? Kuna watu ambao hawana afadhali na huwezi kumsaidia kwenye haya maisha. Anaweza kuja kanisani ukamwombea mchungaji akapata neno la faraja. Anaweza kuja mchungaji mwingine mgeni naye akamtolea unabii na akamwombea, bado utamkuta Jumatatu amening'inia hivi kama kuku mwenye kideri, bado ana huzuni nyingi kiasi cha kufa. Bado na masikitiko kama vile yeye ndo mwokozi wa ulimwengu. Unajua kuna watu mambo tunafanyaga sisi kana kwamba ni mwokozi wa ulimwengu. Unakaa umening'inia hivi, alafu unaweka mikono yako miwili. Wow, mwokozi wa ulimwengu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yako. Wonderful. Kwa kupigwa kwako wewe, ulioshika kichwa namna hii. Ni mambo mabaya sana. Ukiambiwa mtii Mungu, furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini. Mungu anapokuagiza furahi siku zote. Furahi hata kama mtu amekosea. Furahi hata kama jambo halijakaa vizuri. Furahi siku zote. Utachagua kitu gani? Utachagua kuonyesha watu kwamba nimeumia? Utachagua kuambia watu kwamba umeniudhi, umenikwaza, kwa hiyo uongee hivi? Mna habari ya kwamba watu wanaofanyaga maamuzi ya kuto kumtii Mungu wana mazingira magumu sana hata ya kihisia. Hisia zao ziko vague, hazina mwelekeo. Hisia zao hazina mwelekeo. Utamliza, utamfanya asilale usingizi. Yaani mwanadamu akipatikana wa kunifanya nisilale usingizi kwa sababu yake, nimemwachaga Mungu siku nyingi sana. Tarudia. Kwa sasa hivi hapa nilipo, mtu akinifanya nisilale na muaza yeye, maana nafanya ibada moja ya sanamu nzuri sana. Na namwabudu yule mtu manake. Kwa nini namwabudu? Kwa sababu gani? Nina hofu naye. Kichwa ni kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya mwanadamu. Naposema kichwa, kichwa maana ni the fear of God, uchaji wa kweli. Napaswa kuwa na hofu ya Mungu. Tena sio kumwogopa Mungu, hofu ya Mungu. Sio kuogopa mtu alichokisema. Unapoogopa na kukaa na kuanza kuwaza ikitokea kaja kesho itakuwaje? Maana yake ilikuwa ni makali sana. Unafanya ibada ya sanamu, unainuka na kuinama. Tunainama, tunainuka, twainua mikono. Vipi hapo? Unakuwa umewaza, Yesu nitamfanyaje kesho akija huyu mwenye nyumba, maana anatukanaga watu. Watu hawana afadhali. Unafundisha mpaka unachoka. Mwache aumie achoke aje ibadani, tunaendelea na maisha. Kwa sababu ukifundishwa njia rahisi na kushinda. Mwenye nyumba tena ni Athmani bin Shaban, sijui nimekosea. Amjui hata Mungu. Usipochagua kumtii Mungu atakutesa. Anakuambiaje? Kesho nikuta umepaki vitu na umeviweka mlangoni, nakuja na kufuli mpya. Usiku kuanzia saa 4 usingizi wako unakuwa partition. Saa 4 mpaka saa 6 unaota amekuja na kufuli. Saa 6 mpaka saa 8 unaota amekuja na polisi. Usingizi unakuwa na partition. Yaani mpaka uamke asubuhi umemuota mara 20. Hujai kuota hata malaika wakipanda na kushuka. Hujai kuota hata Yesu anaongea na wewe. Ila huyu mkabaila umemuota zaidi ya mara 7 na kile ulikuwa unamwabudu. Vipi hapo? Vipi hapo? Ndio mnachaguaga hizo. Mnachaguaga hizo. Mimi ni mtu wa mawazo. Ukikaa ni kweli unawaza. Biblia inakwambia fikiri aliyo juu sio yaliyo katika nchi. Umekomaa na yaliyo katika nchi. Umekomaa unapiga mapepo miliuzi. Yanaitana. Mpaka unakuja Jumapili umejaa, umenona. Tukisema moto unapita hapa unaanguka wa kwanza. Sababu umeyapigia miruzi wiki nzima.
Vipi hapo? Maisha hafai. Chagua kumtii Mungu. Sema amen kwa ujasiri. Chagua kumtii Mungu Bwana. Alafu sikize vizuri. Jaribu aliwezi kupata isipokuwa lina kawaida kabisa kibinadamu. Kwa hiyo tunafikiri ana majaribu ambayo aliyapata Yesu. Wewe ni nani? Majaribu aliyapata Yesu huwezi kuyapata wewe. Tuheshimiane. Usio kujifananisha na Mwokozi. Tena Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Usilete hizo dharau. Mpendo, ukipita nilipopita mimi hapa. Yaani jaribu kufikiria ndio wewe ungewekwa hapa. Hujawahi kusimuliwa ya watu, ndio maana unaongea hivyo. Kuna watu ambao wanadeka deka, wanapenda kudekea magonjwa. Nipeleke kwa dokta, kwa dokta. Anafika hospitalini. Akifika hospitalini hivi anakuta mtu ameoza mguu mzima, anasemaje? Hapana, turudi nyumbani, nenda kununua tu dawa pale pharmacy, mwache tu daktari. Watu wengi naamini hamna changamoto. Wengi hamnaga changamoto. Ila unataka tu watu waone ya kwamba unapita. Unafahamu wale Wakristo nina vita, ninapitishwa, ila Wakristo wana mambo eti napitishwa. Yaani napitishwa kwenye moto wapendwa. Mnibebe kwenye maombi, napitishwa. Bwana, sisi tumeokoka tupitishwagi. Wewe tatizo moja ya kwamba wewe wokovu wako unaishi Somalia. Ni wokovu ule ule, tuko duniani wote, tuko kwenye wokovu. Mwingine yuko Somalia, mwingine yuko Switzerland, mwingine yuko Tanzania. Hapa naona watu wamenikazia macho kama Mafarisayo. Ukitaka kukaa kwa nafasi yako urithi, jaribu kufikiria Yesu, boti napigwa na maji, naanza kuzama, maji yanaingia, jamaa kalala tu. Kalala tena, kalala usingizi mzuri. Hao ndugu akaenda kumwambia kwamba ujali ya kwamba tunaangamia. Yaani hata hilo alikuguse ya kwamba tunakufa huko. Ujali ya kwamba tunaangamia. Alikubali kumtii Mungu. Hakujisumbua. Jifunze kwenye maisha, unapoona jambo huwezi kulisukuma kwa akili zako, usianze kulihangaikia na kukosa usingizi kwa sababu hilo jambo. Tarudia tena, ukiona jambo limevuka ushawishi wako, limevuka namba zako za simu, kwa sababu nawafahamu, mpaka jambo livuke namba zako zote za simu. Ukiona jambo limevuka namba zako zote za simu, limevuka majirani, limevuka wale marafiki wa karibu wale, ukiona limewavuka wote hao, ukabaki peke yako, usijisumbue, tulia na Mungu kwanza. Mbona mniambia amen? Aya. Mwanzo sura ile ya 18 mstari wa kwanza. Bwana akamtokea Ibrahim katika karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipoona alipiga mbio kwa laki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usipite sasa, usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwa basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo. Tunaona hapa Bwana Yesu anamtokea Ibrahim kwenye mialoni ya Mamre akiwa nyumbani kwake. Na kwa wasomaji wa Biblia wazuri utaona baada ya watu kula, Ibrahim aliahidiwa. Sara alipokea ahadi ya kwa majira kama ya mwakani utapata mtoto. Twende mstari wa 20, sura ya 21, sura ya 21, sura ya 21. Tunaona hapa sura 18, Biblia inasema Bwana akamtokea Ibrahim. Bwana akamtokea. Sura ya 21 mstari wa kwanza, Biblia inasema Bwana akamjia. Maana alimjia kutimiza ile ahadi. Akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Ndio maana lazima ulitii neno la Mungu, kwa sababu Mungu atafanya kama alivyonena.
Na atakufanyia kama alivyosema. Hiyo ndio sababu ya kumtii Mungu kupitia neno lake. Haya, Sara akapata mimba akamzalia Ibrahim mwana wa kiume katika uzee wake kwa muhula alioambiwa na Mungu. Na siku nyingine nataka kuwafundisha hiyo sentensi tu, kwa muhula alioambiwa na Mungu. Sio kila muhula ni wa kwako, kuna mihula nyingine ni ya Mungu. Kwa hiyo kwa muhula alioambiwa na Mungu, Ibrahimu akamwita jina lake Isaka. Kwa utaenda hapo utasoma, inapita pita mambo mengi hapo. Twende sura ile ya 22 mstari wa kwanza. Sura ya 22 mstari wa kwanza. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu. Ikawa baada ya mambo hayo, maana yake ilipita muda mrefu kidogo. Unaona Biblia inakwambia ikawa baada ya mambo hayo, maana yake muda ulipita mrefu kidogo. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim akamwambia, e Ibrahim, naye akasema mimi hapa. Mstari wa pili akasema, umchukue mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo nitakao kuambia. Maelekezo magumu sana, magumu sana. Ukijaribu kufikiria kwa umakini utagundua ya kwamba jambo la muhimu sana ilikuwa ni Ibrahim kupata mtoto. Jambo la muhimu sana ilikuwa ni Ibrahim kupata mtoto. Ahadi kubwa ilikuwa ni Ibrahim kupata mtoto. Ndio Mungu ameanza nayo tokea kwenye Mwanzo sura 12. Na unaona Mungu ameshampa mtoto. Mtoto ameshakuwa teenager, ameshakuwa kijana ambaye anaweza kutembea umbali mrefu. Ukiwaza hapo haraka haraka, eti Mungu alikisema kimeshatimia. Kwa maana kile ambacho ulikuwa unakisubiri kimeshatimia. That's very important. Kile ambacho Mungu alikisema kimeshatimia. Lakini kumbe pale pale kwenye kile ambacho Mungu alikisema kuna ahadi nyingine ndani yake. Kuna ahadi nyingine ndani yake. Kuna level nyingine mpya. Kuna level ya tasa aliyekaa miaka 90 Sara kupata mtoto. Huo ni ushuhuda mkubwa. Kuna ushuhuda wa mzee wa miaka 100 kupata mtoto. Huo ni ushuhuda mkubwa. Lakini Mungu hakutaka uishie tu hapo. Alitaka amuunganishe Ibrahimu na Ibrahimu Amasi. Alitaka Ibrahim awe na impact mpaka kule kwa Ibrahimu Amasi. Mpaka leo Ibrahimu Amasi ana ujasiri wa kusema kwamba mimi ni uzao wa Ibrahimu katika Kristo Yesu. Maanake kulikuwa na jambo refu kubwa lenye upana zito lenye utukufu mkubwa zaidi ya lile lilikuwa ndani ya ahadi hiyo iliyokutimia ambaye ni Isaka. Yanakuja maelekezo mengine ndani ya ahadi kutimia. Ni kama kujitesa. Ni kama kujitesa. Huyu sio Mungu sasa. Hizi ni roho za giza. Hey, nimetoka kwenye mfungo hapa nasikia sauti nyingine niingie kwenye mfungo mwingine. Hii sasa sio Mungu. Sasa nimetoka kwenye maombi, nataka niendelee kuomba. Ndani ya kutimia kwa jambo kuna kuwa na maelekezo mengine mapya hapo hapo. Unaweza kuwaza kwamba bwana ni kama nachoka sasa. Maisha kama ni kuchoshana, wokovu kama ndio hivyo basi. Kama na dada mmoja nesi nilimhangaikia hapa, akaacha kanisa akaondoka zake, akasemaje? Kanisa sio hivi. Kila mwezi siku 10 tunafunga. Tuachie kanisa lao. Naye amepata kanisa zuri ambalo anakula sasa hivi. Kila mwezi, miezi yote 12 anakula na ana furaha. Na Mungu ambariki huko aliko, sababu yuko kwa majira ya kuburudika ya kula na kunywa. Kwa hiyo na yeye akaacha kwa sababu hiyo. Kwa sababu tumemchosha na mifungo mingi. Kwa kuna watu kanisani ambao ukihubiri wanacheka. Kumbe nani wanasemaje? Watu wengine kabisa wanaongea tu ni mazuri, wanasema Ndio kama huyu. Sometimes maelekezo ya Mungu yanaweza kuwa ni ya kuchosha. Lakini Yesu anasemaje? Mzigo wangu ni mwepesi, nira yangu ni laini, na kila ambaye atafanya hivi atapata raha nafsini mwake. Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, nanyi mtapata raha nafsini mwangu. Kwa maana yake nini? Yule ambaye atakubali kupokea maelekezo hata kama ni mapya, ni kama vile ni magumu, na akubali kwenda nayo, hiyo nira ni laini na huo mzigo ni mwepesi, na inakuwa na dimension mpya. Alivyomtii Mungu, unaona mambo ambayo Mungu akazungumza hapa ambayo hajawahi kusema popote. Mwanzo sura 22.
Mwanzo sura ya 22 mstari ule wa 13 tuenda chini mpaka mstari ule wa 19. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, mtazama kondoo mume yuko nyuma yake amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa sadaka kuteketezwa badala ya mwanaye. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala kulizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu. Basi Ibrahimu akarudia yule vijana, kwa sababu umeitii sauti yangu. Jamaa akaingia dimension mpya kuwa baraka, sio kubarikiwa, kuwa baraka. Kuna tofauti kati ya to be blessed and to be a blessing. Kuwa kubarikiwa na kuwa baraka. Kwa hiyo Ibrahimu alibarikiwa akapata mtoto. Ibrahimu alikuwa tajiri, alikuwa amebarikiwa. Lakini Mungu hakutaka Ibrahimu aishie tu kuwa na mtoto, aishie tu kubarikiwa. Mungu alikuwa anamuona Ibrahimu kwenye level ya kuwa baraka, ya kwamba wazao wako wenyewe mataifa yote ya dunia watajibarikia kwao. Kwa hiyo tukio moja la kumtii Mungu, Ibrahim kumtii Mungu, likamfanya Ibrahim sio tu kubarikiwa bali kuwa baraka. Watu wa Mungu, utii ni jambo la muhimu sana. Litaleta vitu vingi na kuvithibitisha kwenye maisha yako. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 29 mstari wa 28 mstari wa kwanza, nafikiri mstari mnaosomaga mara nyingi sana. Naomba niwasomee tena. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 mstari ule wa kwanza. Aha. Fanya maamuzi ya kumtii Mungu, mtumishi wa Mungu leo kwa mali yako. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako, zitakujilia na kukupata. Maanake baraka za Mungu ni wafuasi wa watu waliokubali kumtii Mungu. Andika hiyo point. Baraka za Mungu ni wafuasi wa wale waliokubali kumtii Mungu. Baraka za Mungu ni wafuasi wa wale waliokubali kumtii Mungu. Maanake baraka na wema wa Mungu vinafuataga, haviombwi. Hawezi kukaa mahali unamwomba Mungu, Baba wema wako onekane kwangu, Baba baraka zako zionekane kwangu, Baba ujifunue tukuone, mimi na nyumba yangu na uchumi wangu, Baba wema wako uje tuone tukutukuze. Hakuna. Ukimtii Mungu anachokisema, baraka zitakuja zenyewe, wema utakufuata popote. Umeona Biblia inasema kwamba wema wako na fadhili zako zitanifuata. Maanake uziombi zitakuja, kwa hata baraka za Mungu zitakuja. Sikizeni vizuri. Je, ni baraka ya kuoa? Je, ni baraka ya kuolewa? Je, ni baraka ya familia? Je, ni baraka ya uzao? Sikiza watu wa Mungu, hivi vitu vinakuja unapokubali kumtii Mungu. Ndio maana mimi nimekuwa na hili ombi siku hizi. Nilikuwa namwambia mke wangu jana, sasa nitakuwa na hili ombi la mara kwa mara, kwa sababu nimegundua kila wakati Mungu amekuletea jambo la kumtii, unaenda next level. Nitaanza kuomba hivi: Mungu, naomba niletee jambo la kutii. Nitaanza kuomba hivi: Baba, katika jina la Yesu, naomba niletee jambo la kunipa mazoezi, nione kwamba niko darasa la ngapi. Naomba niletee jambo la mazoezi, nihame level, nimechoka hii level, naomba jambo la mazoezi. La kuja jambo la mazoezi, ukiwa ibadani, vua viatu vyako. Nataka nikubalishie level. Kuna viangalia hivi nimenunua wiki iliyopita. Unaambia Mungu tuairishe kidogo. Kama naelewa vizuri nisaidie kusema amen kubwa. Kwa hiyo mimi nimeshapata hiyo kwamba ninavyotaka level yangu ibadilike, sina haja ya kupiga makelele. Mungu, Naomba hilo jambo ambalo litanipa mazoezi lianze kuja, maana nahisi ya kwamba hii level imesha expire. Nitoke hapo na nikwambie vizuri, huwezi kutoka kwenye hiyo level mpaka uletoe assignment ya kumtii Mungu. Itakuja kuambia mtoe Isaka, itakuja kuambia funga siku kadhaa, itakuja kuambia omba siku kadhaa, itakuja kuambia anza kuamka saa 6 ya usiku mpaka saa 8. Wonderful. Sio kila wakati itakuja kwenye sadaka, no. Kuna wakati yamkini hilo eneo Mungu atakupa maelekezo, akwambia hivi, sasa ili tuende next level, anza kuamka saa 6 mpaka saa 8. Wonderful. Haya ni maelekezo yamekuja mapya ili level yako change. Haya, umeombewa na mtumishi wa Mungu, umeona ishara zimetokea kadhaa. Ishara hii imetokea, hii imetokea, imebadilika, imebadilika, imebadilika. Yaliyobaki Mungu anasemaje? Imetosha sasa. Nataka uniangalie mimi, nibadilishe yaliyobaki. Haya, unaambia Mungu nafanyaje? Anakuambia anza kuamka saa 6 mpaka saa 8, nirekebishe mambo kwenye familia yako. Ehe. Unakumbuka ushauri wa madaktari? Unakumbuka mazingira ya mwili wako? Unakumbuka kazi unayoifanya? Unajua kazi unayoifanya nakuwa busy sana, kwa nakuwa nimechoka. Kila wakati Mungu anakuja kukupa maelekezo, panakuja kuwa na uwezesho utokao kwake. Kila wakati nakwambia amka saa 6 mpaka saa 8, ujue tayari mazingira ya ulimwengu wa roho yameshajikusanya kusaidia uombe haya masaa mawili. Ukubali tu kumtii Mungu, malaika anakuja kukuwezesha. Tarudia tena, kila wakati maelekezo ya Mungu yanakuja na ukasema yes, ukasubscribe, ukayakubalia, panakuwa na uwezesho pale pale. Twaweza mambo yote katika Yesu tuwapee nguvu. Pale pale unashangaa uwezesho unakuja ndani yako. Saa 6 huko macho unaanza kunena kwa lugha. Repa kosakaya limandorobosova. Baba, asante kwa ajili ya mume wangu, majira mapya yanakuja, ndoa yangu inabadilika. Baba, asante kwa ajili ya tumbo langu limebarikiwa, ninaye mtoto tena wa kiume. Haya ni majira yangu mapya. Unatabiri na Mungu yuko hapo, anakwambia yes, yes, yes. Nenda level nyingine. Kuja ukaambia kwamba nimefunga siku 40. Yaani nimefunga, nimeomba mno. Mungu anasemaje? No, sikumwambia siku 40, nilimwambia siku 100. Kwa hiyo niko umenipa gharama lakini nje ya utii. Kutii ni bora kuliko sadaka. Sikia Mungu anakuambia kitu gani? Anakuambia amka usiku ombe masaa mawili. Unaomba saa 1:30. Unaanza kuambia wafanyakazi wenzako, yani usiku siku hizi naomba. Ya. Na maombi ya usiku siku hizi yani saa 1:30. Wakati Mungu anakuambia uombe masaa mangapi? Umelipa gharama ya kutokulala usiku lakini nje ya utii. Vipi hapo? Masomo kama haya yanaingiaga yani mpaka unaona kabisa Roho wa Mungu amefunika. Kutii bora kuliko sadaka. Umeua Waamaleki, umehangaika, umekoswa na mishale. Alafu Mungu anasemaje? Nimekukataa, sikupendi, sikutaki. Umekoswa na mishale, umekoswa na mikuki. Mingine ikiwa inagonga ngao. Koswa koswa. Kwenye uwanja wa vita unakuja Mungu anasemaje? Sikutaki. Sikutaki, najuta kwa nini nilikuchagua wewe. Na gharama yote uliyolipa hiyo. Watu wa Mungu, usitishwe na watu wanavyoongea. Tamtolea Bwana sadaka yangu ya 500,000. Sema hili jamaa kweli la Mungu hili, mpaka una I say, kuna watu kanisani Mungu aliwachagua. Mungu anasemaje? Mimi najuta kwa nini nilikuwa napitisha hela kwa huyu ndugu. Kwa kutii bora kuliko sadaka. Wangapi wananielewa ili nijue kwamba somo langu haliendi bure? Tu kwa kifupi. Mbili, ili ukae kwa nafasi yako ya urithi. Ya kwanza nimesema kumtii Mungu, ya pili kumwamini Mungu. Kumwamini Mungu. Yohana sura ya 6 mstari wa 29. Yohana sura ya 6 mstari wa 29. Watu wa Mungu, isipokuwa umefanya maamuzi ya kutokuonyesha na hisia za jambo lolote, ujue bado hujaanza kutembea na Mungu. Biblia inasema kwamba watu wawili hawawezi kwenda njia moja isipokuwa wamepatana. Kama hamjapatana na Mungu, hamwezi kwenda pamoja. Unavyoamka asubuhi na mapema ukasema mabaya hayatanipata wala uharibifu Hautakaribia hema yangu, kwa kuwa ameniagizia malaika zake, wako hapo, wamefanya makazi kwangu na wananiokoa mimi na wanangu na familia yangu. Tusiingie kwenye mitego ya magonjwa ya kipepo, ajali za kipepo, uharibifu wa kipepo. Ataniokoa na kulinda na wanangu. Kwa hiyo niko salama kwa jina la Yesu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na mtu huyo akaondoka pale akiwa na ujasiri kwenye roho yake ya kwamba alichokisema kinachoana na Mungu ni sahihi, sio uongo. Hiyo ni mtu anayetembea na Mungu. Ila aliamka asubuhi na mapema akaanza kutuma message, kuna jambo linaendelea kwa ulimwengu wa roho liko sawa sawa. Nimeota kuna jambo la kuja. Kuna jambo la kuja. Na mimi waka nikaonyesha mambo lazima yatokee. Wewe ni mchawi sasa. Kwa sababu sio lazima Mungu akuonyeshe mambo na yatokee. Kusudi la Mungu kumuonyesha mtu mambo ni ili ayazuie. Naomba ni correct hapo. Unakuta kuna watu wanakuambia kwa mimi nikiota tu jambo lazima litokee. Sio kweli. Mungu anapokuonyesha jambo, makusudi yake makamilifu ni kwamba ili ulizuie hilo jambo lisitokee. Jifunze kumwamini Mungu. Na Wayahudi walimuuliza swali Yesu akamwambia hivi, tuzifanyaje kazi za Mungu? Hebu tuonyeshe tunafanyaje kazi za Mungu. Kazi ipi tuifanye? Tufundishe kuzifanya kazi za Mungu. Yesu aliwajibu jibu rahisi kabisa. Aliwaambia kazi ya Mungu ni kumwamini yeye ambaye Mungu alimleta. Kwa maana yake kazi mlionayo ni kuniamini mimi. Imagine kazi ulionayo wewe kama muamini wa kanisa la ABC ni kumwamini Mungu kwa kile ambacho amekisema. Kama amezungumza kwa habari ya kesho yako, unapaswa kumwamini, kwa sababu katika kumwamini Mungu utakaa kwa nafasi yako ya urithi. Hutauona urithi wa Mungu isipokuwa umemwamini Mungu. Yes. Ndio maana Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 7 Biblia inasema hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa kuamini, sio kwa hisia. Hatuishi kwa hisia baada ya kuzaliwa mara pili. Tunaishi kwa imani. We live by faith, not by sight, not by feeling. Nisikilize vizuri watu wa Mungu. Tumehama huko, hatupo kwenye hisia tena. Kwamba najisikia, no. Hata kama sijisikii, kama kitu Mungu amekisema nakaa hapo. Namna ya kukaa kwenye nafasi yako urithi ni kumwamini Mungu. Sema amen kwa ujasiri. Muamini Mungu. Tarudia tena, jifunze kumwamini Mungu. Jifunze kumwamini Mungu. Sio kila wakati ukipata jambo lazima umpigie mtu simu. Jifunze kumwamini Mungu. Majaliwa. Ile kwamba umesikia mtu amesaidiwa na mtu fulani, na wewe usiunge tela kutafuta huo msaada, utakuwa umefanya kibinadamu. Ile kwamba ulisikia mtu fulani alifanikiwa kwa kutumia njia fulani, usifuate hiyo njia ili ufanikiwe. Kama alifanikiwa kwa njia hiyo, usitafute hiyo njia. Ndio maana inakutaka muamini Mungu, kwa sababu Mungu ana njia nyingi. Naomba niwape kitu kimoja cha muhimu sana. Yesu wakati anafanya miujiza, hakufanya miujiza kwa kanuni moja, ili kuonyesha kwamba Mungu anafanya miujiza kwa watu, sio kwa kutumia kanuni moja. Kuna ipo anamwambia kwamba, kuna ipo anatengeneza kigorori cha udongo, anakiweka kwenye macho, alafu anaambia nenda ukaoshe macho yako kwenye birika la Siloamu, na tayari ameshaona. Kuna mwingine anamshika macho yake, anamgusa, anafunguka. Kuna mwingine anatuma neno la tangulia mbele la mponya. Kuna mwingine aenda kumgusa kama mama mkwe wa Petro. Kuna mwingine anagusa jeneza. Kuna mwingine anasema kwamba Lazaro njoo. Hey, nimejisikia upako. Najua. Sikia upako. Mimi niko hivi, nasema mara nyingi. Mimi nikiwa naongea kitu alafu nikaona kama radi imepita kwa mikono yangu, unajua kuna kitu kimetoka ndani yangu cha kiwakati. Kwa hiyo hapo nimezungumza jambo la wakati kwa sababu hata kama usingeamini wewe, mimi najua mwenyewe. Ishara za nguvu za Mungu zinafanya kazi ndani yangu, naelewa. Kwa hiyo atumie kanuni tofauti tofauti ili usikariri. Mbona huyu jambo hili limemtokea? Kama limemtokea kwa namna hiyo, haina maana kwamba litakutokea na wewe kwa namna hiyo. Kwa hiyo usimkasirikie Mungu kwa kuona baadhi ya mambo yanatokea kwa maisha ya watu wengine yalipotokea kwao. Kwa mfano hapo ungesemaje? Ha? Maana unataka Mungu akaririwe na watu. Mungu anapofanya jambo, usije ukafikiri jana alitokea mashariki, mkaanza kumwangalia hapo mashariki. Mungu afungu na upande mmoja wa kufanya mambo. That's very important.
Usianze kuwa na zile desturi. Unasikia kuna mtu anakuambia kwamba ili kanisa, ishara kwamba siko eneo sahihi ni kwa sababu watu wengi wanashuhudia, lakini mimi sijawahi kushuhudia. Sasa hiyo ni kesi ngumu. Bwana, watu wanashuhudia mambo ambayo Bwana anafanyia, mimi sijawahi kuona. No, Mungu afanye hiyo kazi kwa namna hiyo. Ingelikuwa wewe ni Ibrahim, ungesemaje? Miaka imesonga sana, lakini ushuhuda unaokuja ni wa dunia nzima. Mungu afanyi kama unavyofikiri wewe. Ndio maana cha kufanya tu muamini Mungu kwenye neno. Anasemaga nani huyu? Ipiana Kibwana anasemaga, sijui ufanyavyo, sijui utendavyo, ila nachokijua umeahidi vitakamilika. Kwa hiyo anachokijua ni kwamba Mungu ameahidi na kile ambacho amekisema kitakuwa, ila namna itakavyokuwa utablow, utabasti. Mungu, wewe ndugu yangu, Mungu hawezi kukaa kwenye mwili wako. Mungu hawezi kukaa kwenye akili zako kusema atakujaje kujaje, ataniponyaje. No. Unavokaa kanisani, elewa kwamba Mungu anafanyaga vitu kwa namna tofauti tofauti. Tofauti tofauti. Na hiyo inampa utukufu na anaonekana kwamba ni Mungu. Atakafanya kwa Majaliwa kwenye familia na kwenye familia ya Jose ni vitu viwili tofauti. Wanafikiri akifanya kwa namna moja kote, kutakuwa na shuhuda hapa kanisani? Kutakuwa na shuhuda hapa kanisani? Hapana, kuna shuhuda. Muamini Mungu kwenye neno. Kaa kwenye neno. Alafu usianze kumtafutia namna ya kufanya. Kuna watu mahali hapa unamwamini Mungu atakupa mtaji, alafu tayari una watu watano hapa kichwani. Baba, katika jina la Yesu, ninakuamini Bwana utanipa mtaji. Ninakuamini Mungu li hai. Kwa jina la Yesu. Wakati unamwona mzee Mwanzo anakuja na 100,000 kwenye ulimwengu wa roho, nakuletea 100,000. Mungu anakuambiaje? Bwana tayari una mzee Mwanzo unanisumbua nini? Nenda tu kamuombe moja kwa moja. Ulikuwa unaomba, Baba katika jina la Yesu, tapata wapi hela ya kodi? Rabakonta ribakos ribakota. Unaanza kuona mchungaji amekuita. Hapa amekwambia chukua hii, wala usiogope, Bwana yuko na wewe. Mungu anakuambia tayari, mbona umeshajibiwa, nenda kamwombe mchungaji. Unapoenda mbele za Mungu jiangalie sana, usiwe umebeba watu ndani, beba neno. Kuna wengine mahali hapa ambao unaomba Mungu akupe mme, wakati umefika, majira yamewadia. Bwana Yesu, tayari ngano imeshakuwa ya njano. Bwana Yesu, niko tayari, niko tayari kutumikia, niko tayari kuolewa. Tayari unamwona Joakim kijana wa watu. Kwenye ulimwengu wa roho unamuona tayari huyu hapa amekuja. Jifunze kumwamini Mungu, weka neno ndani yako, sio mtu. Shangaa unamwona Mwalimu Elia. Alafu Mungu anakuambiaje, mwanangu, mbona unanisumbua? Tayari unaye mchumba. Ukaongea naye kama atakubali. Ehe. Ehe. Hapo nimekuja na mtego hatari mno. Yes, ndo watu walivyo. Yaani mtu anakuja kumwomba Mungu, yani ndani anarepa kosa, liba kantosa, lebro kosa. Unafikiri anamaanisha, kumbe ndani ana watu wanapanda na kushuka. Wanapanda na kushuka, watu wanaondoka wanaingia, wanaondoka wanaingia. Usifanye hivyo. Unapoenda mbele za Mungu, Biblia inasema hivi, yeyote niaminie au amwaminie Mungu lazima aamini ya kuwa Mungu yupo na wapa thawabu wamwendeaye. Kwa maana yake unapoenda mbele za Mungu, amini ya kwamba hayuko pale, hayuko Ibrahim Amasi pale, hayuko pale, hayuko pale Majaliwa Msafiri, yuko pale Mungu. Na ukiwa na akili hiyo kwamba Mungu yuko pale, Mungu atakupa thawabu. Asante kwa kuja mwanangu, nimesikia ombi lako. Sio tu kwamba nimesikia, chukua Bwana sio na nalifanyia kazi. Mungu wapa thawabu wamwendeao. Jifunze kumwamini Mungu. Sikiza vizuri. Ukitaka kujua kwamba Mungu hayuko na wewe muda huo, anza kuangalia kwamba watu wanakusumbua kichwani. Ukiona hiyo hali, ujue Mungu hayuko hapo. Ukiona unapitia mazingira changamoto ya kifedha, alafu unaanza kuona watu, sio niende kwa fulani, sio niende kwa fulani, leave it. Paka sofa, Mungu hayuko hapo. Unajitesa. Lakini ukiona ndani pametulia, Ndani pametulia, hakuna mtu, na ulikuwa ukiomba na wala hakuna mtu ndani yako. Ghafla akaingia, pop, ujue ni mwenyewe. Ila ukijua umeenda naye kwenye maombi, umetoka naye kwenye maombi, kwa unajihangaisha sasa. Nani anaelewa ninachokisema eti? Mnaelewa vizuri ninachokisema? Mungu hafanyi kama tunavyofanya sisi. Mungu hawazi kama tunavyowaza sisi. Wala Mungu haongei. Biblia inasema njia zangu sio njia zenu, mawazo yangu sio mawazo yenu. Very important. Ukamate siri, hutalaumu mtu wala hutajisikia vibaya ukiwa kanisani. Kwa sababu unajua kuna namna yangu Mungu atafanya. Kuna namna yangu. Kuna namna yangu. Na akifanya hiyo itamwonyesha kwamba ni Mungu anayepaswa kustahiliwa peke yake. Kuna namna ataifanya kwangu. Kuna namna ataifanya kwangu. Mwache Mungu afanye kwa namna yako wewe. Mwache Mungu atengeneze ushuhuda wa kwako, wa staili yako, wenye rangi yako, wenye lugha yako. Yes. Mwamini Mungu. Thank you Lord Jesus. Tunapaswa kumwamini Mungu, watu wa Mungu. Kwa sababu Mungu ana